Tunaendelea na sehemu ya pili ya kipindi cha Asubuhi Njema, ambapo sasa tunaangalia vichwa vya habari vya kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, limebeba habari kubwa inayosema viongozi NEMC wafyekwa, na habari nyingine inasema watoto wanne wafia garini, waumini wawili wafa wakibatizwa, vituo vya mafuta 710 vyafungwa, na Rais Magufuli kuzindua miradi 9. Katika gazeti la Mtanzania habari yake kubwa inasema Lissu afyatuka tena na aliyedaiwa kufariki dunia afufuka. Sekta ya utalii Zanzibar njia panda, jiji la Arusha laipa BAKWATA kiwanja, na shule ya sekondari Tusime yatia fora tena kidato cha sita ni kwa kufaulisha wanafunzi wote 518 katika kidato cha sita, yatoa pia mwanafunzi kwenye 10 bora. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 25 katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru, NEMC yafumuliwa, baadhi ya vigogo watumbuliwa, wengine wahamishwa. Shibuda acheni wivu na husda kwa JPM. Lowassa amechuja, ni habari inayopatikana katika gazeti la Uhuru. Chadema yazidi kumong'onyoka. Mwili wa mke wa Dr. Mwakyembe kuagwa leo. Katika gazeti la Tanzania Daima, Lowassa kufunguliwa kesi ya Nyerere, Lissu asema wamepenyezewa siri na kigogo wa polisi wajiandae kisaikolojia. Mawaziri wawili waugua kipindupindu na Makamba amtumbua tena Heche, yumo mkurugenzi NEMC, wajumbe 7 wa bodi aagiza wachunguzwe. Tusime yaendelea kuvunja rekodi ya kufaulisha, ambapo safari hii yafaulisha wanafunzi wote kidato cha sita, yawa shule iliyofaulisha wanafunzi wengi zaidi. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 18 gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Zanzibar Leo, Majaliwa mwisho nguo za mitumba umewadia. Na habari nyingine inasema nitawachomoa wapinzani mmoja mmoja, asema Polepole. Shilingi milioni 350 kukarabati barabara zilizoharibiwa na mvua. King awataka wanahabari kujielimisha. Zanzibar kinara wa kuenea Freemason. Ni gazeti la Zanzibar Leo. Katika gazeti la Jamhuri, ukwapuaji mabilioni escrow, waliochota kwenye sandarusi watajwa, wahusika watatu tayari wajulikana, gari lililotumika kubeba ni la Ikulu. Na habari nyingine inasema Oldoinyo Lengai kulipuka. Hili ni gazeti la Jamhuri. Katika gazeti la Daily News habari yake kubwa inazungumzia Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira NEMC, viongozi wanne wasimamishwa kazi. China yawekeza trilioni 5.6 yaifuatia India katika viwango vya uwekezaji nchini. Watoto wanne wafariki dunia kwa kukosa hewa kwenye gari, ni habari kutoka Zanzibar. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na Daily News. Habari yake kubwa inazungumzia mahakama yakataa kutoa hati ya maelezo ya kesi ya Malinzi. TFF ya waachia Manara ya wakimya kwa Ndumbaro, na Taifa Stars yatahadharishwa dhidi ya Amavubi. Gazeti la Jamhuri katika ukurasa wa michezo, lazima tuwe tayari kujifunza. Na gazeti la Zanzibar Leo, Balozi Seifu mgeni rasmi tamasha la Mzanzibari, Simba kuweka kambi Afrika Kusini, Ruvu Shooting yavamia Zenji kusaka wachezaji. Gazeti la Tanzania Daima, Haji Manara anacheka kwa dharau, achomoka kitanzini TFF. Upelelezi kesi ya kina Malinzi bado. Ukata wakwamisha mashindano ya riadha taifa. Gazeti la Uhuru, Malinzi aendelea kusota keko, Simba Yanga zafundwa, ukata waitafuna RT, Man United ya mpasha Lukaku, Zungu ahidi neema Shiwata. Gazeti la Mtanzania, Haji Manara huru, shabiki afichua alichomweleza Rooney Taifa, Malinzi Mwesigwa wang'ang'aniwa rumande. Gazeti la Habari Leo katika michezo, TFF ya mtoa kifungoni Haji Manara, Simba waenda Afrika Kusini kunoa makali, Malinzi apata mawakili watatu wapya. Gazeti la Bingwa, Sterling filamu ya Niyonzima afia.